Leo tunamuona Kabula na mazungumzo na babake.
Gete ūkūntwala ū.
Baba, unaamini kabisa Ntemi amekubali kumpeleka mtoto wake shule?
Wabadilikile sana.
Ntemi amebadilika sana na amekubali kumpeleka mtoto wake shule.
Yani azuni Shule. Na hangi ulu alakashike koyi
Na pia akifika huko watu wengi watashangaa sana kwa kumwona Ntemi amefanya maamuzi ya kumpeleka mtoto wake shule.
na maamuzi
Yani ūlū ūbadilika gūbela gete, yani nūnene.
Na kama atakuwa amebadilika itapendeza, maana nimekuwa nikimwogopa sana na ukali wake.
Nūnene aha kunilekeja.
Hata mimi mwenyewe hapa Kabula, nisamehe sana kwa kukuozesha ukiwa mdogo.
Jenijo ndibona jali
Hizo zilikuwa ni tamaa za mali tu.
Ūbebe abihaha ūtūdakīlagwa nene
Baba, kwa sasa hutaki kuniomba msamaha.
Bamalile kūbīta.
Haya yote yameshapita.
Īhaha.
Unachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kuniangalia tu maisha yangu ya mbele.
Sawa mayu.
Sawa mama.
Ūkuhusu na maisha gako.
Na kuhusiana na maisha yako ya mbele,
Bebe haha ūlī munhū ntale wa
wewe kwa sasa umeshakuwa mtu mzima.
Tale shilīdakīlwa dūhū.
Kikubwa ambacho natakiwa ukifanye ni kuwaheshimu watu wote.
Ūkūbiza.
Utakuwa mtu mzuri sana hapa duniani. Hatimaye mzee ananyanyuka zake na kuondoka, anamwacha Kabula katika tabasamu. Hii inaonyesha kabisa kwamba huenda tofauti zimetoweka katika hii familia.